Kwa muda mrefu ugonjwa wa saratani ya tezi dume kwa muda mrefu sana, inaweza ikafika hata miaka 9 inakaribia 10, na amepata matibabu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Ametibiwa hapa ndani, ametibiwa nchi mbalimbali, lakini hivi na afya yake ilikuwa imerudi na akawa anaendelea vizuri, ila kutokana na matibabu pamoja na ugonjwa wenyewe akaanza kudevelop complications nyingine, mambo mengine, na kutokana na hayo mambo mengine yalipelekea juzi kama siku 2 zilizopita hivi hali yake kubadilika, ikawa sio nzuri sana. Jana usiku kama familia tukaona ngoja tumrudishe hospitali ili angalau aweze kupata matibabu. Hospitali tulimrudisha hospitali ya Aga Khan, wakamtizama na kumhudumia, na ilipofika tuseme ni leo alfajiri majira saa 10:30 alipata shinikizo la moyo. Madaktari wakajitahidi sana, wakapambana sana, wakamrudisha akawa stable, lakini akapata jingine la pili. Wakamtoa wodini, wakampeleka ICU, wakamhudumia, lakini haikutosha, akapata jingine la tatu. Baada ya mashambulio matatu hayo, of course walijitahidi tena wakamrudisha tena. Baada ya mashambulio hayo matatu, madaktari wakatuambia kwamba jamani, kama ilikitokea tena la nne tutashindwa kumsaidia kwa sababu naona madhara yatakuwa ni makubwa sana. Sasa kwa bahati mbaya likatokea la nne, basi ikabidi tukubali matokeo.
Sis.